Ebane, mambo ni vipi? Mambo ni gani? Mimi ni Van Tolo 55 na hapa ni Van Tolo 55 TV. Ya, nakwambia na kuhakikishia kwamba Diamond Platnumz hatuacha kukupatia utamu na hatuacha kuwaachia vitu vizito vizito. Ya, ilikuwa ni leo baada ya yeye kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa yupo studio anaachia ngoma yeye na YG. Ya, msanii mkubwa toka kule USA. Ya, wanaandaa ngoma yao fulani hivi ambayo tunaona ni kali sana. Ukiangalia na Diamond alikuwa ameshine, amevalia mivalio fulani hivi ya Kimarekani Marekani hivi. Eh bana, hatari sana. Diamond anazidi kuwa mtu mkubwa, anazidi kujikuza kwa viwango vya juu sana. Maana ukija kuangalia mpaka sasa YG ameachia albamu yake ya nyimbo ikiwepo hii ngoma moja ambayo ameachia yeye na Diamond Platnumz. Ingia kwenye ukurasa wa YG ya utakuta ameachia albamu nyingi sana, afu nyimbo ya yeye na Diamond iko kama nyimbo ya saba hivi ama ya nane kama sikosei. E bana, ni nyimbo kubwa sana afu ni nyimbo kali. Sikiliza Kiingereza Diamond alichokiimba humo ndani, afu utaniambia. Mimi ni Van Tolo na hapa ni Van Tolo 55 TV. Ya, kama unawakubali sana hao wamba, utaniambia hichi kitu kinachoenda kutokea kwenye huu wimbo. Afu naambiwa ni kwamba Watanzania wanamsapoti sana Diamond. Kwa hiyo ukiwa msanii wa USA ambao umeachia ngoma na Diamond, lazima na wenyewe wakusapoti pia. Ya, wanakuza ngoma yako inaenda juu sana. Maana mpaka sasa ukija kuangalia hii nyimbo ya Diamond Platnumz imeupiga mwingi kuliko ngoma zote ambazo YG ameachia ambazo ni kama albamu. Ya, YG mwenyewe anashukuru sana, anaona kazi ya Watanzania haina makosa, wanamsapoti kinoma noma, yani wanaachia vitu, wanamwangalia kinoma. Ngoma inaenda kiufupi, ya ngoma inachanja mbuga, yani kifupi inachana mawingu.
Na ukifuatilia vizuri YG ni msanii mkubwa ambaye mpaka sasa amejitengenezea umaarufu mkubwa USA, ama amejitengenezea jina kubwa USA kwa sababu ya akaunti yake ya YouTube ina M4.87, na ukija kuangalia kwenye EP ambayo amekuja kuachia mziki wake yeye na Diamond Platnumz ambao unaenda kwa jina la Street Love una K 223, yani kifupi ndo mziki ambao umeenda sana kuzidi miziki ambazo ameachia kwenye hiyo EP. Yani mpaka sasa huo mziki ndo ambao umepiga mwingi. Ya, mpaka sasa YG ataona nguvu ya Diamond, ataona nguvu ya Tanzania inavyosupport Diamond Platnumz, inavyomsupport, yani inavyompatia mkono anapofanya kazi yake. YG mpaka sasa anashangaa sana kwa sababu huo mziki umeenda kiufupi. Afu ni mziki wa 17, yani kwenye EP ukija kuangalia zilivyopostiwa wenyewe ni mziki wa 17. Ya, unaenda kwa jina la Street Love. Mpaka sasa hivi Diamond Platnumz mziki umeenda sana na Diamond Platnumz anajikubali, yani kiufupi ana upromote kinoma noma, yani anazidi kupromote sana.
Loving this
Ya, mpaka sasa cheki kwenye ukurasa wake wa Instagram, wazungu wanaozungumzia kiufupi, wanauona kama ni mziki mkubwa sana, yani unaenda kiufupi.
There's something really nice about that very organic sounding percussive feel that runs throughout this one.